Halo, habari. Karibu katika sehemu ya 40 ya simulizi yetu nzuri ya The Smiling Killer. Na pale tulipoishia ndipo tunapoendelea. Basi mzee yule akawa ameishiwa nguvu, ameshangaa inawezekanaje Dundo akawa amezimishwa na Moko. Na wakati huo huo, upande mwingine, mzee Faruku na mkewe bado walikuwa wapo kwenye wakati mgumu. Hakuna aliyejua waanzie wapi waishie wapi kumtafuta kijana wao. Upande wake mzee Faruku alienda mbali zaidi kufikiria kuwa Amosi huenda akawa amepitiwa na balaa la Moko, mtu ambaye kwa sasa anamchukulia kama homa ya jiji. Lakini wakati mzee huyo anafikiria jambo hilo katika mazingira ambayo hakuyatarajia kabisa, alimwona kijana wake amerudi, ingawaje alikuwa amelewa tila lila. Hilo kwa upande wake sio tatizo, bali ni furaha yao ilikuwa ni kuona kijana wao amerudi salama. Ndipo mama Amos sasa alienda kumlaki kijana wake kwa furaha isiyo na kifani. Alimkalisha kwenye kochi, yani sofa ile, kisha akamtazama huku akibubujikwa na machozi. Walijaribu kumuuliza wapi alikokuwa, lakini Amosi hakujibu. Pombe ilikuwa imemzidia, ambapo muda huo huo usingizi ulimpitia pale pale. Aliamka jioni saa 12. Jambo la kwanza alilolifanya baada ya kuamka ni kutazama muda kupitia saa yake ya mkononi. Alikurupuka baada ya kuona muda umekwenda na hastahili kuendelea kuwepo mahali hapo, kwa kuwa tayari alikuwa kitu kimoja na Bish. Na usiku wa siku hiyo walikuwa na jambo lao la kumtafuta Moko ili wale naye sahani moja, ingawa Amos yeye alikuwa na jambo lingine tofauti kabisa na hilo analolifikiria Bish, kijana ambaye amepania kulipa kisasi cha kaka yake. Baada ya kutazama saa, sasa akajikagua kama bastola yake anayo. Alishtuka kujikuta mtupu, bastola haipo na wala hawezi kutembea bila silaha hiyo. Lakini pia endapo kama hatokwenda kuonana na Bish, moja kwa moja ataonekana msaliti, hali ya ambayo wameshakula kiapo kule kwa yeyote yule atakayekwenda kinyume na makubaliano, huyo moja kwa moja atahesabiwa kuwa ni msaliti. Hivyo msaliti hana hadhi ya kuishi, hukumu yake ni kifo. Haya, sasa hapa akaona tena yuko kwenye mtihani. Huku nako akasema, huyu fala tayari ameshakuwa snitch namna hii. Bishi huyo anasema sasa, ambaye alikuwa anamsubiri kule, uso wake ukiwa na wingi wa hasira baada ya kumsubiri kitambo kirefu sana Amos bila kutokea. Na pia alipompigia simu, simu yake ikawa haipatikani. Hicho ni kitendo ambacho kilimfanya Bish kuzidi kushikwa na hasira. Basi akamchukulia Amos kuwa tayari ameshamsaliti. Lakini wakati akifikiria hivyo, ghafla mahali hapo aliposimama muda mrefu ilikuja taksi. Punde si punde Amos akateremka kwenye gari lile. Samahani kwa kuchelewa kufika kwa wakati, alisema Amos akimtaka radhi Bish, kwani alijua kuchelewa kwake lazima tu Bish atakuwa amekasirika. Umeniboa sana, ila sio kesi, ingia kwenye chuma tuondoke, alijibu Bish na kufungua mlango wa gari. Hivyo hivyo ndivyo alivyofanya Amos, na yeye alifungua mlango wa gari lile ambalo Bish aliwasili nalo mahali pale, na safari yao ikaanza. Basi wakiwa ndani ya gari hilo, Amos aliweza kumwambia yote Bish, ambapo jambo la msingi kabisa ni kuwa silaha yake imepotea. Alienda mbali zaidi kudai kuwa lazima wazazi wake ndio watakuwa wamefanya hivyo hicho kitendo, hasa hasa mama yake. Akasema lazima mama atakuwa ndo amechukua, lazima. Basi Bish hakusema neno lolote, alifungua dashboard akatoa bastola nyingine akamkabidhi, halafu akasema, ninachotaka tushirikiane kumtokomeza huyu panya. Chukua hii silaha kama mbadala. Lai yangu utakuwa makini kuitumia na kuitunza, kwa hiyo haitopotea kizembezembe, au la, ikiwa hivyo sitokuelewa. Akasema asante sana na kuahidi siwezi kufanya uzembe tena. Hilo limekwisha. Hivi unajua kweli tunaelekea wapi? Akasema hapana, na najiuliza hata sipati majibu. Akasema tunaenda kule makaburini, makaburi ya Kisutu kule. Kuna jambo nimegundua, halafu nyinyi wote hamjaweza kugundua. Jambo gani? Amos akamuuliza. Lakini Bishi aliachia tabasamu tu, hakuweza kusema jambo lenyewe. Hatimaye walifika makaburini. Kabla hawajatoka ndani ya gari, Bishi akamgeukia Amos kisha akasema, Nasikia hapa ndipo anapopatikana panya asilimia kubwa. Tunaweza kwenda kuweka kambi muda wa kumsubiri hapa hapa. Pindi atakapotokea tu, huo ndio utakuwa mwisho wa maisha yake. Lazima afe kifo kibaya kama alivyomuua kaka yangu. Basi Amos hakuamini kabisa. Wakati Bishi akiwa na hasira ya kulipiza kisasi, hali inazidi kuwa tofauti kwa kijana Amos, ambaye yeye alichofikiria ni kitu kingine kabisa. Aliwaza kwa kuwa huo ndo wasaa wa kuonana na Moko, basi lazima atamgeuka Bishi kisha apate nafasi ya kuzungumza na Moko kwa mara ya kwanza ana kwa ana. Hivyo kiu aliyokuwa nayo Amos ni mara 100 ya kiu aliyonayo Bishi. Lakini kuhusu hilo ilikuwa ni siri yake, hakuwa tayari kujionyesha kuwa hayuko pamoja na Bishi. Alifanya hivyo baada ya kuona Bishi ndiye njia sahihi ya kuonana na Moko, mtu ambaye anatamani sana kukutana naye licha ya kupewa ishara tofauti tofauti juu ya hatari iliyo mbele yake endapo kama atakutana naye. Kwani jumbe kadha wa kadha alishazipokea kutoka kwake muuaji, nazo zilikuwa zikimtishia maisha, ila hilo kwake wala sio kesi, isipokuwa kesi ni kutaka kuonana naye tu vyovyote vile. Basi hivyo subira iliendelea kutawala mioyo yao. Lakini wakati wakiendelea kusubiri, Moko alifika mahali hapo. Ghafla alikuja mlinzi anayehusika na ulinzi wa sehemu hiyo. Bish mara baada ya kumuona vile, alishusha kioo cha gari akamsalimu kwa kumpa tano huyo mlinzi, kisha akamuuliza jambo gani ambalo linaendelea hivi sasa. Masaa machache yaliyopita kuna mwanamke alikuja hapa, alinipa mpaka pesa ili niseme ukweli, alijibu huyo mlinzi wa makaburi. Ukweli gani? Na huyo mwanamke ni nani? Unaweza kumtambua kwa ufasaha? Alimuuliza Bishi kwa mshtuko wa aina yake. Akasema sio mara ya kwanza kumwona huyo mwanamke, maana hata msiba wa kiongozi yule wa siasa aliyezikwa majuzi, huyo mwanamke alitokea, lakini kama nilivyokuambia, alikwenda kwenye makaburi lile lile kaburi lile la siku zote pale ambalo lilikuwa na jina moja. Ehe, alitaka nini kutoka kwako? Akasema kuna maiti aliikuta kwenye kaburi ambalo lilikuwa wazi. Hakuweza kumtambua yule mtu nani hasa, kwa hiyo alichotaka kujua ni nani aliyehusika kifo kile cha yule jamaa, vile vile nani waliomfukia. Ehe, no, ulimjibuje? Akasema nilimjibu sijui chochote kile. Ndipo alipotumia nguvu ya pesa ili niseme, ila kwa kuwa sikujua chochote kuhusu yule mtu, sikuwa na cha kuongezea kusema, ingawaje mimi na wenzangu ndio tuliofukia ule mwili. Unataka kusema hata wewe hukuweza kutambua sura ya mtu huyo aliyekufa? Akasema ndiyo, kwa sababu mwili ulikuwa umelala kifudifudi, kwa hiyo sikuweza kuwa na uwezo wa kuitambua sura ile. Au atakuwa panya amenasa nini? Alitaharuki sana Bishi. Maneno hayo aliweza kuyasema huku akimgeukia Amos. Lakini hapana, sio rahisi. Lazima vyombo vya habari vingetoa taarifa kuhusu kifo chake. Itakuwa mtu mwingine. Basi baada ya kusema maneno yale, akawaza kuhusu jambo hilo, Moko ndiye aliyefukiwa. Pindi hali hiyo ya sintofahamu imeshika hatamu kwenye vichwa vyao watu hao. Huku upande mwingine, upande wa pili sasa, tayari mzee Faruku alikuwa ameshajiandaa na sasa alikuwa akiteremka ngazi kuifuata gari yake. Alipoifikia, kabla ya kuingia ndani, alisikia sauti ya mkewe ikimuita, naye alisimama akamgeukia, akatega masikio yake na kumsikiliza. Unakwenda wapi muda huu? Badala yake tungejadili jinsi ya kumwokoa kijana wetu, alisema mkewe. Maneno hayo yalimshangaza sana mzee Faruku. Unafikiri ni njia gani ambayo tunaweza kuitumia? Kwa sasa Amos ni jambazi na sio mtu wa madawa tena, kiasi kwamba hasemi, yani useme goigoi, mtu yeyote yule anaweza kumvagaa kizembe. Lazima utumie akili, alijibu mzee Faruku na kisha kuingia ndani ya gari lake. Anaona mke wake kama anamsumbua tu. Akatoa sauti yenye mamlaka kwa dereva wake, akamtajia sehemu ambayo anatakiwa kumpeleka usiku huo, naye akaelewa safari ya kuendelea kuelekea huko walikopanga kukutana ikawa imeanza. Basi mwendo wa robo saa walifika. Ndiye ambaye alikuwa wa kwanza kabisa. Lakini muda mfupi baadaye mzee Songombingo naye aliwasili, kisha mzee Emerson naye akawa wa mwisho kufika. Wakaketi sehemu tulivu ambayo waliona ni sahihi na wataweza kusikilizana vizuri. Gumzo la mzee Emerson, ulinzi aliokuja nao mzee Emerson, yaani ulishtua kila mtu aliyeshuhudia.
Hata wazee hao wawili, mzee Songombingo na mzee Faruku, pia walistaajabu, kwa maana si kawaida mzee huyo kuwa na ulinzi mkubwa kiasi hicho. Basi hatimaye maswahiba hao tumekutana tena. Tumetimia, mzee Emerson alianza kusema. Ah, si maswahiba pekee, sema mabwanyenye tumekutana, alidakia mzee Faruku. Kisha mzee Songombingo akasisitiza kusema kwamba hapa lazima tule nyama choma za kutosha. Basi nyuso za furaha zikawa zimetamalaki upande wao. Chakula walichoagiza waliletewa, wakaanza kula sambamba na kushushia pombe kali. Kiujumla meza yao ilikuwa imechafuka vinywaji na vyakula. Walitumia pesa ipasavyo usiku huo, huku wakisindikizwa na muziki laini kutoka mashariki ya mbali. Haya, leteni maneno. Najua dhumuni kubwa la sisi kukutana sehemu hii si kwa ajili ya kula na kupiga soga, isipokuwa kuna jambo la muhimu ambalo limetukutanisha hapa. Nalo ni juu ya huyu kiumbe, mwana wa Dominic. Mimi namuita homa ya jiji maana na anashtua mapigo ya mioyo yetu. Kimsingi kwa namna moja ama nyingine amepoteza furaha yetu. Akanywa kidogo kinywaji kilichokuwa kwenye glasi ambapo kipo ipo mbele yake, kisha akaongeza kusema, ni namna gani tunaweza kumdhibiti? Alisema hayo mzee Emerson. Basi mzee Faruku akashusha pumzi kwanza, kisha akasema, ni vigumu sana kutabiri. Huyu bwana ana watu kila sekta bila shaka. Awali sikuweza kuamini kama yupo ulimwengu huu tuliopo sisi, lakini kwa dalili ambazo nimeweza kuzipata, sikuwa na budi kukubali kuwa huyu mtu yupo, tena bado yuko hai, na pia amekuja kwa kasi ya ajabu kuuhitaji utajiri wa baba yake. Nafikiri ameshajua nini kilichofanyika kwa mzee wake, na ndiyo maana anakula sahani moja na miongoni mwetu watu wote waliohusika kwa namna moja ama nyingine kudhulumu haki yake. Sasa itakuwaje? Tufanye nini ili kujitetea? Maana tofauti na hivyo tutakwenda kuumbuka hapa mjini, utajiri wetu unakwenda kupotea. Tutaishije? Tutaziweka wapi sura zetu? Tafakuri ikashika hatamu vichwani mwao. Kimya kifupi kikatawala. Kila mmoja akawa anaumiza akili kuwaza na kuwazua jinsi gani wataweza kupambana na mwana wa Dominic mpaka kuhakikisha kila mmoja anabaki na utajiri wake. Basi, lakini wakati mabwanyenye hao wanapanga na kujadili na kuwaza hili na lile, huku wasiwasi na wa kupoteza utajiri wao ukiendelea kuwajaa mioyoni mwao. Kwa upande wa pili, huko makaburini, ghafla mlinzi anasikia harufu ya udi. Kitendo hicho kinamfanya aamini kuwa tayari Moko yuko kwenye makaburi hayo. Hivyo akamwambia Bish suala hilo kuwa tayari mtu aliyemfuata ameshatinga makaburini hayo, kwenye makaburi hayo kama ilivyo kawaida. Kwa hiyo akawa amewashtua wale kina Bish. Basi Bish akafungua mlango wa gari akateremka, huku tayari akiwa ameshaikoki bastola yake. Hivyo hivyo ndivyo alivyofanya Amos, na yeye pia aliteremka kwenye gari na tayari alikuwa ameshaikoki bastola yake, ingawa hakuwa na dhamira ovu kama aliyokuwa nayo Bish. Dhamira yake Amos ilikuwa tofauti kabisa. Yeye alichofikiria ni kuonana uso kwa uso na Moko kisha kuzungumza naye. Wakati huo yeye Bishi, yeye dhamira yake ilikuwa ni kwenda kumuua Moko. Ay, umejuaje? Baada ya kuteremka kwenye gari, ikabidi Bish amuulize huyo mlinzi wa makaburi, umejuaje kama Moko amefika? Akasema, sikia harufu hiyo ya udi. Mara nyingi huwa ni yeye anayechoma udi, wala hakuna mtu mwingine. Anakuja anachoma udi anaweka kwenye ile kaburi. Aha, sawa. Oi, Amos, tuzame ndani upesi, alisema Bish, akimtaka Bishi sasa wazame ndani ya wigo ule wa makaburi yale. Basi walielekea wakazama ndani na moja kwa moja wakaelekea kule lilipo kaburi lile moja ambalo kila siku Moko hufika. Walipofika hawakumkuta mtu yeyote zaidi ya udi mbili zilizochomekwa kwenye kona ya kaburi lile, nazo zilikuwa zikifuka moshi. Yuko wapi huyu mbwa? Alijiuliza Bishi, huku akiangaza macho yake kutazama kila upande. Eneo lilikuwa tulivu sana, hakukuwa na kelele zozote zile. Baadaye ilibidi Bish afungue kinywa chake akamtaka aseme yuko wapi. Aidha kama yeye anajiona kidume basi ajitokeze wapigane mkono kwa mkono. Uko wapi fala wewe? Kama unajiona kidume basi jitokeze hadharani tupambane. Mbona unaogopa? Njoo tupigane, njoo tupigane mpuuzi wewe.
Unajiita muuaji wakati unajificha ficha? Unakuwa kama dem malaya usiyekuwa na bikira zote, si mbele wala nyuma. Njoo, njoo tukabiliane. Bishi aliongea maneno hayo, aliyasema kwa sauti ya juu sambamba na kufyatua risasi mbili tatu angani. Ni maneno yaliyojaa kero, dharau, kebehi, vitimbwi mbalimbali. Yote hayo aliyafanya ili kumfanya Moko atoke mafichoni, amjibu, ikiwa kama mtego wa kummaliza ngebe ya kisasi chake. Lakini licha ya kufanya yote hayo, abadan hakumwona mwamba akijitokeza. Kimya kizito kiliendelea kutawala. Au huyu sio mwanadamu wa kawaida? Baada ya kuona hajibiwi kero zake, alimgeukia Amos na kisha kusema maneno hayo. Lakini Amos hakujibu chochote kile. Kimya upande wake ndio jawabu la hilo swali aliloulizwa. Za mwizi 40 najua hayuko mbali na mahali hapa, lakini yote heri, ipo siku atajaa na hapo ndipo atakapojuta, akajisemea kimoyomoyo. Baadaye akatembea hatua za polepole kutoka kando kando ya kaburi lile, huku nyuma akimwacha Amos ambaye bado alikuwa akijiuliza mara mbili mbili wapi alipo mwamba na pia lini atapata nafasi ya kuonana naye. Kabla hajapata jibu la maswali hayo aliyojiuliza, akasikia sauti ikimwita. Nayo ilikuwa ni sauti ya kijana Bishi ambaye alikuwa tayari ameshaanza kuondoka. Amos, tuondoke bwana. Sauti hiyo ikamtoa Amos kwenye dimbwi la maswali na majibu aliyokuwa anajiuliza kichwani, na sasa akatimua mbio kumfuata Bishi, ingawaje sura yake ilionekana kuwa na shauku kubwa ya kutaka kuonana na Moko muuaji mwenye tabasamu. Tumemkosa, Bishi aliongea akimwambia mlinzi wa makaburi hayo. Da, huyu jamaa ni zaidi ya hatari, utafikiri ni pepo yani, mlinzi alimjibu. Kweli hata mimi ananistaajabisha, lakini sio kesi, ipo siku atanasa tu. Kuna jambo nataka tushirikiane, sijui kama uko tayari kwenye hili. Jambo gani hilo? Kumkamata huyu jamaa na kupa chuma cha moto, ili siku ukimwona tu mtandike risasi ya mguuni au sehemu yoyote ile utakayoona itamfanya asiweze kuondoka kwenye sehemu hii wala asife. Na nataka nimkute akiwa anapumua. Utanilipa? Akasema pesa ipo, nitakulipa. Pia pindi umma utakapojua ukweli wa kifo cha huyu jamaa, mtazidi kuoga pesa mpaka mwenyewe utashangaa. Ah, akasema sawa, nipe iko chuma cha moto. Pia niachie na namba yako ya simu. Unaona simu yangu? Pokea, maana kazi ambayo tumekubaliana rasmi itakuwa imekamilika. Basi akasema nakuamini, nina imani hutoniangusha. Bish baada ya kuhitimisha kwa kusema hayo, alifungua mlango wa gari lake, kisha kwenye dashboard akatoa kuna bastola na risasi kadhaa, akamkabidhi mlinzi huyo aliyekula naye ubia wa kumkamata Moko. Jamaa alifurahi, akakili kwa kusema anarudi kwenye enzi zake sasa. Kipindi hicho alikuwa anajiingizia kipato kupitia umwagaji wa damu. Unaweza kuitumia? Bishi alimuuliza. Mlinzi huyo akaanza kucheka kwanza, alafu akamjibu kuwa ndio naweza. Alienda mbali zaidi kumwambia kwamba ameshawahi kuwa jambazi kabla ya hapo hajawa kuwa mlinzi hivyo. Kabla hajaamua kuwa kufanya kazi hiyo, baada alikuwa kwenye kundi ambalo alikuwa anafanya nalo kazi kuua kwa wakati mmoja. Ni yeye tu ndiye aliyekuwa amenusurika, wenzake wote waliuawa kwa wakati mmoja. Hivyo hakuwa na namna nyingine zaidi ya kuacha kazi hiyo. Akageukia kazi ya kulinda mochwari. Hata hivyo nayo aliamua kuachana nayo, na sasa amegeukia kwa mlinzi wa makaburi hayo ya Kisutu. Lakini kumbe kabla alikuwa jambazi sugu aliyekuwa anaua hatari. Hivyo suala la kutumia silaha kwa upande wake sio geni. Kwa hiyo alidiriki kumtajia mpaka aina mbalimbali za bunduki zote anazozijua. Yote hayo kumfanya Bish aamini kuwa yeye si mgeni wa kutumia silaha za moto. Akasema safi, tuko pamoja katika hili. Fanya kama nilivyokuambia mtu wangu, alisema Bish mara baada ya kusikia maelezo ya kutosha kutoka kwa mlinzi huyo ambaye amekula naye njama. Sasa ingiza gia. Safari ya kuondoka hapo makaburini ikawa imeanza, huku nyuma wakimwacha mlinzi yule akiitazama bastola aliyoachiwa na watu wale wawili. Pia fikra zake zilienda mbali zaidi kutafakari namna atakavyoweza kumdanganya Moko. Ndoto za kuuaga umasikini akaziona mbele yake. Alijiamini, akaamini pia kuwa hatoweza kushindwa kwa sababu yeye ndiye ameshika mpini huku Moko akiwa ameshika makali. Kwa hiyo kwa hali yoyote ile lazima Moko atajaa, na ndipo hapo atakapommiminia risasi ya mguuni ili ashindwe kutembea.
Aidha atampiga ya begani ambayo itampelekea atembee kwa kusota na si kwenye kasi ile inayozoeleka. Yote hiyo ilikuwa ni mipango ambayo jamaa aliipanga kichwani mwake ni namna gani atakavyofanya. Usiku huo akaapa kutolala kabisa. Alifungua puli lake la bangi na kisha kuanza kusokota msokoto kadha ya kadha na kuvuta, huku macho yake yakiwa nyakati tofauti tofauti yakiangalia kule lilipo kaburi lile la Moko alikokuwa akitokea kwa nyakati tofauti tofauti. Basi pindi hayo yakiwa yanaendelea, basi na huku upande wa pili. Lakini kabla sijaenda upande wa pili, naomba tuishie hapa kwa leo. Karibu katika sehemu nyingine inayofuatia ya simulizi yetu nzuri ya Smiling Killer. Na kama ni mara yako ya kwanza kuangalia video zetu, na kukumbusha usisahau kusubscribe ili uweze kuangalia video zingine zinazofuatia. Asante kwa kuwa nasi mpaka mwisho. Kwa heri.